Tuendelee katibu. Kwa hiyo mimi ni kuahidi mwenyekiti wa secretariat, mimi baada ya kutoka hapa pia nitakutana na wenzangu hawa ambao idara yetu ni kuhakikisha uhai wa chama unasimama imara, na ninakutana nao tuzungumze ngazi ya kata na matawi, waenezi wote. Tumekubaliana hapa tusiende kule tukaanza tu hadithi. Maneno yamekuwa mengi, utendaji wa kazi mdogo. Nilipita, nilizungumza, ninawaita tena kuja kuzungumza na nyie. Nawashukuru kwa ushirikiano mlionionyesha kwenye ziara. Mungu awabariki. CCM oye! Hapa ndo mahali sahihi. Matawi 141 ukijumlisha na 20 hapa tunatosha. CCM oye! Semeni nyie muda ambao watu sasa ametubana leo siku ya kazi. Mnataka tuje saa ngapi? Saa 8 mchana tufanye ili iwe nzuri zaidi. Tukutaneni hapa tupeane majukumu, na kila mtu anaidi kablasha, anaona kwenye kata yake kilichofanyika, anaona uwajibikaji wake kwenye kata yake. Mimi niwaambie ndugu zangu, lakini tulijua itafika wakati chama kitakuhitaji wewe ukifanyie kazi. Ndio wakati wake umefika sasa, kwamba chama kinahitaji ile fomu uliojaza wewe sasa ukifanyie kazi yake. Ukiona uwezi, wakati ndio huu, usijaze ili ufanye shughuli zako. CCM oye! Kwa hiyo kikao hapa saa 8. Tupo ndugu zangu. Basi mnakumbuka ile kwenye kutafuta namba eh? Nilipokuwa nasema nakuja, nakuja kweli. Katibu upo? Nipo. Mimi nafika haupo, nakwambia nimefika ofisini kwako haupo. Endelea kuwa busy, tunamweka mtu anafanya kazi. Hiki ni chama. Tusiogope kufanya majukumu kwa kuogopa uchaguzi. Ni vyema utende haki, wakapatikana watu wa kuwachagua wenzio, hata wewe usipokuchaguliwa, lakini chama kipo imara.